Walimu lazima wawepo wa kutosha, vifaa lazima viwepo vya kutosha, ili hawa wanafunzi wanapoenda mle shuleni pia wapate elimu inayostahili. Tusiwe tu ni bora elimu, tunataka elimu bora.
Ndiyo.
Lakini sasa tulipo sasa hivi Kenya ni bora elimu bora, mtu ameenda, bora amefika darasani, bora hata akipata E, wanasema hata E ni alama, bora uko kule.
Hata kama akipata E.
So tunataka serikali izingatie kuweza kuinua kiwango cha elimu.
Ndiyo.
Tusiwe na hii desturi ambapo sasa hivi wazazi wengi wanaamini kwamba ili mtoto wako apate elimu nzuri, hasa shule za msingi, lazima aende private schools.
Ndiyo.
Tunataka tuwe na nia ama hamu ya watu kutaka watoto wao wawe shule za umma, kwa sababu serikali, shule za umma serikali inazifadhili vizuri, ina walimu wa kutosha, iko na resources za kutosha. Lakini sasa hivi bado tuko nyuma. Out of 10 ningepatia serikali 3 kwa sababu kuna shida ambayo haijawekewa maanani sana, na kuna mambo ambayo we need to get out of ile kiwango cha kuzungumza tu. Sasa tuwe kiwango cha kutenda, kwamba tunaposema tukienda pale tukifuatilia haya mambo yanafanyika. Juzi nilisikia rais akizungumzia walimu ambao wanawafukuza watoto kwa sababu ya kwenda kufuata pesa ama kuongezea miradi fulani ili waweze kuchangisha pesa. Ni kuzungumza inazungumzwa, lakini enda kwenye shule upate mambo ambayo yanaendelea kula shuleni. Principals shule zinapofunguliwa, yeye anaanza kufikiria nitapataje pesa mwaka huu, na anajua jinsi ya kuthreaten mzazi, unajua usipofanya hivi kutaenda namna hivi. Sasa wazazi wanakuwa na uoga, mtoto wangu asifukuzwe, mtoto wangu asipatwe na tatizo. Kwa hivyo tunakuta tuko na serikali inayozungumza, lakini kuimplement hapa kwa ground unakuta wale education officers kwa sub counties na counties nao wana collide na walimu, so inakuwa serikali inazungumza, lakini kule chini mambo inafanyika tofauti sana. Kwa hivyo kuwe na msimamo rasmi wa serikali, lakini zaidi ya yote kuweko sheria ambazo zitazingatiwa, lakini serikali ifadhili zile shule. Capitation ilipeana mwaka huu mapema, nashukuru, lakini walimu wanasema ni kidogo, so waongezewe ikuwe ya kutosha.
Mheshimiwa Steve Mogaka, Bwana Alulu amezungumza masuala muhimu sana hapa, na kama wabunge mna dori kubwa sana ya kuweza kucheza. Kwa mfano ile swala ambalo rais anasema walimu wasifukuze watoto sababu ya pesa, pesa ishatumwa, lakini ukiangalia kule kwa ground kama anavyosema Alulu vitu ni tofauti, na vile vile pia hakuna vifaa vya kutosha. Sijui kama bunge mnasukuma vipi serikali kuu, kwa sababu nyinyi mnafaa kwa check kwa serikali kuu.
Nashukuru. Kuhusu matamshi ya rais, na ni rais wangu nina support sana. Na hiyo matamshi haiwezi kutekelezwa kwa sababu inakiuka circular ya minister wake ambao amepea mashule juu ya ile school fees wazazi wanapeana. Na ikiwa rais anataka amri yake itekelezwe, jambo la kufanya ni kuamuru waziri wake apeane circular kwa kila shule ya kuwaeleza wasidai watoto fees. Na hawezi kufanya hivyo bila kupeana capitation ya kutosha, kwa sababu ukipeleka mtoto shule, haswa shule za bweni, watoto lazima walishwe, lazima waoge, lazima watunzwe, na uweze kufanya hivyo. Na ndio nasema saa ingine ikikuja kwa maneno ya elimu inatakiwa tuwe na ushujaa na tuambiane ukweli, kwa sababu watoto wetu ndio rasilimali kubwa kabisa katika hii nchi yetu ya Kenya. Ndio nakubaliana kulingana na budget ya nchi ya Kenya tayari elimu ndio inachukua kiwango kingi cha pesa ya budget ya nchi hii na lakini bado haitoshi.
Kweli.
Na nataka kusihi wa Kenya, hata kama inabidi ushuru uongezwe kwa ajili ya watoto wetu, wacha tufanye chochote lazima kifanyike, tushughulikie watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wakielimishwa wapate skills, hata hawatakudai kazi, watoto watajiajiri mahali soko ya ajira ya skills zao iko. Na ndio sababu mimi siwezi kurudi nyuma katika maneno ya elimu. Lakini kule bungeni pia kuna mipaka, kwa sababu kuna kamati ambayo inasimamia maneno ya elimu. Mimi niko kamati ya haki na sheria. Kuna kamati ya elimu ya mheshimiwa mwenza Honorable Meli, ndio wanashughulika na mipangilio ya elimu na wanatupea vile elimu inakadiriwa. But kwenda mbele, Na nataka kuambia mwenzangu, jukumu la kutengeneza sheria sio ya wabunge peke yake. Hata mwananchi mwenyewe unaweza kushika roho uunde sheria yako, private members motion, hata unominate mimi niende nikusukumie kule kwa floor ya bunge. So lakini twasema jukumu ya kuelimisha watoto wetu lazima ichukuliwe na kila mmoja wetu. Na ikiwa walimu wanalazimika kusukuma watoto nyumbani kwa sababu ya shule, kwa sababu hiyo ndio imekuwa mienendo mpaka hivi sasa. Nataka kutoa hisia zangu kuwa hivyo walimu wanafanya sio kulingana na sheria. Kwa sababu kwa katiba yetu elimu kwa watoto wetu ni ya lazima, ya? Na hiyo elimu inapatikana tu kwa mashule zetu. So mwalimu kusukuma mtoto nyumbani ni kukiuka sheria, kwa sababu ratiba mzuri mtoto anapokosa kuleta karo katika shule, ratiba ya muhimu ni ya kuambia wazazi wake wajibike. Kwa sababu kulingana na sheria ya watoto nchini Kenya ni kinyume cha ama ni uvunjaji wa sheria ikiwa una neglect kuhudumia ama kutekeleza wajibu wako kwa mtoto wako. Na ndio sababu katika hiyo sheria ya watoto tumetengeneza Children's Department, tukaweka children's officers katika kila eneo katika nchi ya Kenya, ili kwamba kama mtoto hajalipiwa shule, huyo mtoto anastahili wazazi wake wapelekwe katika Children's Department wawajibike. Ya? Na ndio sababu hii maneno ya kufukuza watoto nyumbani, na nimeizungumzia mahali pengine, hii ndio inaathiri matokeo ya hiyo shule, kwa sababu watoto wengine wanakosa masomo ule wakati wamefukuzwa nyumbani. Na hata wakileta hiyo school fees yote hawapewi remedial lessons, kwa sababu kama hiyo masomo imepita, imepita. So wanagharamia ile masomo ambayo hawapati, na which is extremely unfair.
Pita kweli.
Na ndio sababu nasihi mimi katika constituency yangu nimeplead na walimu wangu, badala ya kufukuza mtoto wafuate mimi mjumbe, nitafanya lile linatekelezwa kufanya, kwa sababu niko na CDF bursary kila mwaka. Ya, hata mtoto huyo akiandikiwa deni mwaka utakaokuja pesa kama imeisha, nitagharamia hiyo gharama ya huyo mtoto, ili mtoto wangu wowote katika constituency asikose even 1 hour contact na mwalimu wake. Na hivyo ndivyo tumejaribu, na ndio sababu naona matokeo ya mitihani inaimarika pande hiyo.
Mwalimu, asante.
Na tunashukuru Mungu na washukuru walimu wangu kwa kuwa patient as we adjust kwenda na huo mfumo mpya wa kusimamia elimu katika eneo la West Mugirango.
Barabara kabisa, mtazamaji wa runinga Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Kumbuka hashtag AFCON iko KBC. Ndani ya studio niko nao Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango Magharibi kutoka gatuzi la Nyamira, na vile vile pia tuko naye ndugu David Alulu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile pia kiuchumi, tukipigia mbizi ndani ya bahari kuu ya ufadhili wa masomo, ikiwa ni masomo ya vyuo vikuu, taasisi za elimu ya juu na vile vile pia jadili ili mtazamaji, na ni swala ambalo liko moto kila mahali kwa sasa. Kila mmoja anazungumzia swala la elimu. Siku haiishi bila serikali, wazazi, washikadau wa elimu kuweza kulizungumzia swala hili. Kumbuka unasikiliza kipindi kupitia Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, ambapo mwenzangu Dora Manya yuko kule na vile vile pia KBC Channel 1 ndani ya Good Morning Kenya. Labda nikirudi kwenu wageni wangu, nikirudi kwako Bwana David Alulu, mfumo mpya wa elimu wa CBC ambao umekuwa na changamoto zake haswa kwenye ufadhili wa elimu. Kwa mfano, kuna swala la vifaa na madarasa ambao umekuwa ukilizungumzia sana ya junior secondary. Je, Kenya itamudu gharama hii ya masomo ya CBC? Inasemekana kwamba tuliharakisha sana, huno mfumo ni ghali na hatuna pesa, sisi wenyewe tunakopa, tuna madeni.
Ni kweli mfumo wa CBC ni ghali mno, na pia ni ukweli kwamba tuliharakisha, lakini Wajua sasa kuna msemo nasikia, sijui kama ni msemo wa kweli wa Kiswahili kwamba maji ukishayavulia nguo hauna budi bali
Huna budi kuyaoga. Ni msemo wa ukweli kabisa.
Sasa tulishayavulia nguo na hatuna otherwise, hatuna reverse gear.
Ndio.
Tumesha engage, tuko ndani na ni sharti tutafute mbinu ya kuweza kufix haya maneno ili hii elimu, mfumo wa CBC uweze kufanikiwa.
Ndio. Naam.
Alivyosema mheshimiwa, uta realize kwamba licha ya kuwa inasemekana kwamba sekta ya elimu hapa nchini ndio inapewa ufadhili mwingi, lakini utaona kwamba huo ufadhili ni kama haujaweza kutumika vizuri. Haujaweza kutumika vizuri kwa sababu moja, wakati ambapo tuko na wanafunzi wengi wanaohitaji kwenda shuleni, lakini serikali ni kana kwamba ufadhili wake uko chini. Ndiposa ukasikia pale mwanzo nikasema ni vizuri sasa tuwe na mjadala mpya, na nashukuru mjumbe amenipatia responsibility, nitamuona nyuma ya hema, ni tuweze kujaribu kudraft private bill, tuone kwamba hii sheria ya elimu inaweza kuzingatiwa kwa misingi ipi, sababu tunataka kwamba kuwe na pesa ambazo zinaenda kwa infrastructure, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wa CBC especially junior secondary wana shida sana, kwa sababu number one, infrastructure, hawana madarasa ya kutosha. Namba mbili, hawana walimu wa kutosha. Tumesikia kuna shule ambazo darasa la CBC, la junior liko tuna mwalimu mmoja, na juzi walikuwa wanaandamana wala wengine ambao walisema hawajapewa contract, wako tu pale kama vibarua, yani hawako sure kesho itakuwaje. Kwa hivyo kuna need ya serikali na stakeholders wote kuketi chini na kuweza kutazama jambo la CBC especially junior secondary na jicho la kiundani sana, ili tuweze kuwa nusuru wanafunzi ambao kwa junior secondary, ambapo kwa njia moja au nyingine tuna risk future yao, manake tumeweka pale darasani lakini hawasomi. Tumeweka pale wanaenda shuleni kila siku, lakini ile services ambazo wanapata, government versus private institutions, unakuta wale shule za private wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwahudumia wanafunzi wao, lakini upande huu mwingine wa serikali ni kama sasa tuko kwa uwanja tunacheza. Nilikuwa naangalia mechi ya usiku kati ya Cape Verde na Egypt.
Misri.
Unaona ile msukumo, pressure ilikuwa kila upande, kila mtu ako busy kupata mabao, lakini sasa upande wetu sasa imekuwa ni kama tuko kwa kiwanja mchezo wa Arsenal na Crystal Palace. Arsenal wanalima mabao tu, Crystal Palace wanapokea. So upande huu wetu private institutions wako na resources za kutosha, government institutions zero, hakuna chochote ambayo kiko pale. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na conversation ya kutusaidia kuweka resources za kutosha into CBC. Tuko ndani tayari, tuko ndani, kama ni kuzama, tuko katikati ya bahari, lazima tutafute jinsi ya kuweza kutoka kwenye ile bahari, na jinsi ni sisi kukuwa na conversation na ufadhili uwekwe mahali pale wa kutosha, ili kuwe na equal access to education. Isikuwe kwamba wale wako private wako na favor sana kuliko wale ambao wako government institutions. Kwa hivyo more funding, more resources, more capitation kwa junior secondary.
Alright, labda tukirudi mbele, Mheshimiwa Mogaka, kumekuwa na swala la baadhi ya jamii ama wazazi kupiga walimu kutokana na matokeo duni. Sijui swala hili tutalizungumzia vipi?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali, lakini ni swala la kutisha sana.
Wana frog jump wa walimu.
Ndio.
Kwa sababu ni kweli kuwa watoto wakishapelekwa shule, wazazi wana matarajio, na kwa sababu wazazi wanajiuliza kama wametekeleza jukumu lao kupeleka watoto shule, mbona watoto wasipate alama ya kuwapeleka mahali? Na ni swali ambayo wasimamizi wa ajira za walimu wanastahili kuangalia, kwa sababu hawa walimu wote wamepelekwa college moja. Mbona mwalimu fulani, na hakuna mtoto anazaliwa mjinga ya mtoto anazaliwa na vile anatunzwa, vile anaelimishwa, ndivyo anavyokuwa. Na ikiwa kuna walimu wako katika shule na wanadai wameandaa watoto wao kimasomo kwa ule muda wanastahili kuandaa hawa watoto, Alafu katika hiyo shule upate hakuna alama yoyote ya kuonyesha ishara ya walimu kufanya kazi. Hiyo ni jambo la kuvunja moyo sana kwa wazazi, na kwa sababu hao watoto wamekuwa lost, ya hakuna mahali wataenda, na ndio sababu tukifika pale ati matokeo yametangazwa na alama ndizo hizo zimetokea, na saa ingine wazazi wanasema hao walimu wameua watoto wetu, mbona wao waishi? Na ndio inabidi na sisi pressure unawekewa kama kiongozi, unaambiwa ulikuwa wapi, why is this teacher here? Na ndio sababu watu wana react knee jerk reaction katika namna hiyo. Lakini blame yangu inaenda wa wale wasimamizi wa elimu, quality assurance officers katika kila eneo ambao wanaona vile performance ya watoto inakuwa, labda watoto wengine hawakuji shule. In fact kuna shule mwalimu alidai watoto wanajisajili alafu wanarudi tu kufanya mtihani, hawajasoma. So inastahili wale quality assurance officers wa Ministry of Education ambao wanatakiwa kufanyia walimu wetu continuous assessment, wawe wakitupea early signals mahali watoto wanaonekana wanapelekwa kuangamia. Lakini hata walimu kukaa na watoto kwa huo muda wote mpaka mmefika mtihani, na ni mtihani nakuja kutuambia watoto hawajasoma. Hiyo ni aibu, na hawa watu wanastahili, na wanastahili, siwezi kutaja vile wanastahili, na waambia Mungu anawaona.
Naam, mtazamaji, kabla ya kuweza kusonga mbele, labda nichukue simu mbili tatu kutoka upande wa pili wa studio ambapo mwenzangu Dora Manya yuko Sauti ya Mkenya, na vile vile pia unakodoa macho yako kodo kodo kwenye runinga ya KBC Channel 1. Ni kipindi kwa ajili ya ushirikiano wa Radio Taifa na KBC Channel 1 kila siku ya Jumanne, kipindi cha kipekee katika taifa la Kenya. Na ndani ya studio niko naye Mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge wa Mugirango Magharibi, gatuzi la Nyamira, ambaye pia ni wakili, na vile vile pia niko naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kiuchumi ambaye vile vile pia ni wakili, Bwana David Alulu, tukizungumzia kuhusiana na ufadhili wa elimu. Dora, endapo unanipata upande wa pili, tuchukue simu tatu mbili kuhusiana na swala hili. Dora, kwako.
Naam, shukran zaidi Rashid. Tupokee simu mbili tatu upande huu. Radio Taifa, KBC Radio Taifa. Yes.
Dora, ujambo?
Si jambo.
Salamia wageni wetu, huyu naongea kwa kutoka Vihiga Makuye.
Yes.
Kutoka swali mbili ningependa kuwauliza. Swali la kwanza, serikali imesema 100% transition watoto waende shuleni. Hata kama mtoto amepata marks tuseme kitu 80 marks 80, hiyo mtoto ataenda kufanya kwa secondary vizuri kweli, na kuna kile kitu hapo. Alafu swali la pili, kuna wanasema ya kwamba pesa zimetoka, lakini ukienda kwa ofisi ya CDF unakuta pesa hizo zinapita. Kwa hiyo zinawezesha watoto maskini kwenda kusoma. Sasa hizo pesa itatoka siku gani? Asante.
Okay, asante Radio Taifa KBC.
Yombo mtoto wa Kiafrika, halo.
Halo.
Unazungumza na Manifesto Ototo Jara ikiwa katikati ya jiji la Nairobi, au waheshimiwa wakipenda niite Manifesto mwana wa Dea. Kwa tangu ni hili, kuna shule ambazo zinafanya vizuri sana kwa mitihani na kuna zingine watoto hawafanyi vizuri sana. Sasa hao walimu wenye walikuwa wanafunza hao watoto wenye hawafanyi vizuri, mbona hao walimu wasiadhibiwe? Kwa sababu wanalipwa mishahara na tena mishahara yao ya miaka 10 iliyopita iweze kurejeshwa na wafutwe kazi. Shukrani.
Safi. Tupokee simu nyingine moja. Radio Taifa KBC.
Hello?
Yes.
Hello?
Tunakusikia, karibu sana.
Mimi na Jeffrey Wangote kutoka Nyamira County hapa. Wakili ni mjumbe wangu kwa eneo hili la West Mugirango. Pia namshukuru sana kwa kazi ambayo anakufanyia. Sana sana nataka niulize swali, je, ni kiwango gani watoto wetu kwa shule ambao shule ziko kiwango ya chini ili waweze kwa kuinua na watoto wapate elimu ya kutosha, kwa sababu shule ambayo kama free school watoto wanateseka, hawapati nini karo, kwa kuwa wazazi wao wengi wao wamelemewa mambo ya karo.
Kiwango gani wataweka pesa kwa CDF ili kununua hiyo viwango hizi mashule yenye ziko chini ukuje juu, wachana kuweka pesa mingi kwa shule ambazo zinafanya vizuri kama shule za national school hizi kubwa kubwa. Wahimiza hawa watoto ili waweze wakapata elimu ya kutosha. Ni sote ngote kutoka kaunti, msalimie wakili.
Thank you so much.
Asante, bila shaka wamekupata. Kwako Rashid, tarejea baadaye.
Aya, asante sana. Amesikia rapa anasema labda tuanze na kwako Bwana Alulu kabla
Wajua walimu wengi kwa sababu labda ya ukosefu wa hela, kuna kitu sasa hivi wamekuwa wakizingatia sana, kuna kitu wanaita tuition ambayo ni ya extra learning activities za wanafunzi. Kimsingi inafaa iwe ni wanafunzi ambao hawafanyi vizuri, lakini sasa labda kwa sababu ya uchache na upungufu wa pesa, walimu wameinvent, imekuwa kama income generating yao. So unaona mwalimu hazingatii kuwafunza watoto, ila anazingatia sana kuhakikisha kwamba hawa watoto, kila mtoto analeta pesa za tuition ndio akuwa akipata malipo pale. So walimu wanangoja weekend itafika lini tufanye tuition tupate extra income.
Hata kuna tuition za usiku.
Yes, zipo za usiku. Hata sasa hivi wamezindua zingine za baada ya darasa, baada ya masaa ya darasa.
Darasa no.
Sasa kuna ile extra learning ambayo sasa mzazi analipia. So uta realize kwamba walimu wetu pia nao wamekuwa too money minded. Hawazingatii.